Shirika la Afya Duniani WHO limesema zaidi ya kifo kimoja kati ya kila 100 duniani husababishwa na kujiua na kutoa wito wa hatua za haraka kukabiliana na dharura ya afya ya akili hasa miongoni mwa vijana. Je, hili linaweza kudhibitiwa vipi na ni kwa kiasi gani ufahamu unaweza kusaidia kuokoa maisha? Maadhimisho ya mwaka huu pia yanafanyika na kauli mbiu inayosema kujenga tumaini kupitia matendo na kuchukua hatua za kawaida lakini zenye nguvu zinazoweza kuokoa maisha. Mtaalamu wa saikolojia aliyoko saikolojia tiba kumradhi, aliyoko jijini Dar es Salaam, Saldin Kimangale alianza kwa kuzungumzia hatua hizo.
Hatua ambazo tunahamasisha kwamba watu wanatakiwa wachukue, jambo la kwanza ni kwamba watu wawe na kawaida ya kuzungumza yale ambao wanayopitia. Mtu anapopitia katika changamoto, anapata uchungu kupita kiasi, au anapata huzuni kupita kiasi, au anapata hali ya kutaka labda kuchanganyikiwa, pengine kwa sababu amezidiwa, basi tunawatia moyo watu kwamba wazungumze. Lakini kwa upande wa pili, sisi kama wanajamii kuwa na tabia ya kusikiliza bila kumhukumu mtu, kwa sababu uzoefu kutoka mtu mmoja mpaka mtu mwingine ni tofauti. Lakini jambo la tatu ni kutatua changamoto, kwa sababu watu wanapita kwenye changamoto nyingi na hawazungumzi kwa sababu ya hofu ya kunyanyapaliwa, hawazungumzi kwa sababu hawaoni kama kuna watu ambao wana uwezo wa kuwasikiliza, lakini pia hawazungumzi kwa sababu anahisi pengine hawezi kupata ule msaada ambao unafaa.
Na viashiria hatarishi, je, ni vipi?
Kwanza pale mtu ambapo anaongelea sana masuala ya kufa, kama mtu anasema bana, mimi naona bora nife, au mwingine akasema natamani nilale alafu nisiamke. Hizi ni lugha za ishara. Lakini kingine, kama mtu atakuwa anagawa baadhi ya vitu vyake, au anakuwa na tabia za kujitenga, au amedevelop tabia mpya, kwa mfano kama anakosa hamu ya kula au anakosa usingizi. Lakini wengine anaweza akawa anakusanya baadhi ya vitendea kazi, kwa mfano anaweza akawa anakusanya dawa au anaweka kamba au vitu vyovyote ambavyo vinaweza kumsaidia kutekeleza hii azma. Kwa hiyo kama jamii na watu ambao wanatuzunguka, ni kwamba tukishaona mtu amekuwa na tabia isiyo ya kawaida na pameanza kuzungumzwa, anaanza kuzungumza hivi vitu, basi ni muhimu kuwa karibu naye na kujaribu kuondosha vile vitu ambavyo vinaweza kumsaidia yeye akatekeleza hiyo azma yake.
Katika uchunguzi wenu nyinyi kama wataalamu, watu wanatumia njia gani hasa, kwa mfano hapo nchini Tanzania, kujitoa uhai?
Kwa Tanzania zipo njia mbalimbali watu wanatumia. Watu wanatumia kwa njia hii ya kujinyonga kwa kutumia kamba au nguo, mikanda, lakini kuna njia inayotumika ya mtu kunywa sumu na kunywa dawa, lakini kujiangusha ghorofani kwenye majengo marefu ni vitu ambavyo pia tumevishuhudia.
Ipo mikakati gani ya kulisaidia kundi la vijana linaloathirika zaidi?
Ya, ni kweli takwimu zinaonyesha vijana baina ya miaka 15 mpaka miaka 29 ndio kundi ambalo linaathirika zaidi, lakini juhudi mbalimbali kutoka kwenye taasisi binafsi, mashirika yasiyokuwa ya serikali, kwenye maeneo ya mashuleni yanawahusisha sana vijana. Kwa hiyo vijana sasa hivi wanahusishwa sana kwenye hizi kampeni.
Na unapojikuta katika hali hii unafanya nini sasa?
Mweleze mtu wako wa karibu. Tena unapojieleza, yani unapomwambia mtu kwamba nina uchungu mkali au ninapata mawazo ya kutaka kujiua, ukitumia lugha hii ni rahisi mtu kuelewa kuliko kusema kwamba najisikia vibaya baya. Mtu atakwambia nenda kapumzike, lakini ukimwambia mtu kwamba ninapata uchungu mkali au ninapata hisia kali za kutaka kujiua, hii ni njia nzuri zaidi ya mtu kuweza kusaidia. Lakini pengine hata sisi ambao tunamwona mwenzetu anapitia kwenye changamoto ambayo sio nzuri, ni vizuri pia kumuuliza moja kwa moja, unapata mawazo ya kutaka kujiua? Mara nyingi watu ambao wana mawazo ya namna hii huwa hawawezi kusema hapana, kwa sababu yale mawazo kwake yeye ni halisi, they are real. Kwa hiyo hawezi kuyakataa.
Ni mtaalamu wa saikolojia tiba aliyoko huko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Saldin Kimangale alipozungumza nami kuhusiana na suala hili la kutaka kujiua linalotokea sasa hivi kwenye jamii yetu. Na tunamalizia uchambuzi na ripoti hii inayosema Umoja wa Mataifa umetahadharisha juu ya tatizo la watu kunenepa kupindukia ambalo limeongezeka maradufu miongoni mwa watoto lakini pia vijana. Shirika linaloshughulikia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema matumizi ya vyakula vinavyotengenezwa viwandani na matangazo ya vyakula visivyofaa kiafya yamechochea kuongezeka kwa tatizo hili. Mengi zaidi ni kutoka kwa Silvanos Karemera.
UNICEF imeonya kwamba kwa sasa tatizo hilo limeongezeka zaidi miongoni mwa watoto wa umri wa miaka 5 hadi vijana wa miaka 19 na kwa sasa limepita hata tatizo la utapiamlo.
Ripoti ya UNICEF imefafanua kwamba kama ambavyo ilitarajiwa awali kwamba hadi mwisho wa mwaka huu 2025 mtu mmoja katika kundi hilo la watu atakuwa na tatizo la kunenepa kupita kiasi. Mkuu wa shirika la UNICEF Catherine Russell amesema kwamba maana ya neno utapiamlo sasa linabadilika kutokana na tatizo hilo. Leo tunapozungumzia utapiamlo hatumaanishi ukosefu wa lishe bora wala kukonda kupita kiasi, mwisho wa kumnukuu. Katika ripoti yenye kutia wasiwasi kutoka shirika la UNICEF, vyakula vya viwandani vinaendelea kuchukua nafasi ya matumizi ya matunda, mboga na protini katika kipindi ambacho mtoto anahitaji aina hii ya vyakula katika makuzi yake. Shirika hilo linasema kwamba jambo la kutisha ni kwamba kwa hali hii mtu mmoja kati ya watu 10 walioko kwenye kundi hilo la umri wa miaka 5 hadi 19 anakabiliwa na magonjwa sugu yanayosababishwa na urahisi wa kupata vyakula hivi vya viwandani. Kwa upande mwingine, UNICEF imesema kwamba juhudi za kupambana na njaa kote duniani hadi sasa zimezaa matunda kwa sababu tatizo la kupoteza uzito limepungua kutoka asilimia 13 hadi asilimia 10 kati ya mwaka 2000 na mwaka 2022. Huu ni utafiti uliofanywa katika nchi 190 zikiwemo zile zilizoendelea na zinazoendelea, kiasi kwamba idadi ya waathirika ilizidi mara mbili kutoka watu 194 mwaka 2000 hadi watu 391 mwaka 2022. Katika hali ambayo haikutegemewa, kiasi cha watu wenye tatizo la unene wa kupindukia kwa mara ya kwanza limepanda kwa asilimia 9.4. Kulingana na makadirio ya ripoti ya UNICEF, watu milioni 188 wakiwemo watoto na vijana kote ulimwenguni wana tatizo la uzito wa kupindukia. Shirika la UNICEF limesema kwamba matatizo haya hayasababishwi na ukosefu wa lishe bora miongoni mwa familia maskini na tajiri, isipokuwa linasababishwa na mienendo isiyofuata misingi bora ya matumizi ya vyakula. Watafiti wamesema kwamba hali hii haisababishwi pia na watoto hao au familia zao, isipokuwa mazingira duni ambamo watu wanashindwa kutunza mazingira yao. Kwa kawaida, kiwango cha unene wa kupindukia kimekuwa kikiripotiwa katika nchi zilizoendelea, hasa katika nchi kama Chile ambapo asilimia 27 ya watu walioko kwenye kundi hilo la watu wa umri wa miaka 5 hadi 19 wana uzito wa kupindukia, huku Marekani ikiwa katika kiwango cha asilimia 21 cha watu wenye unene wa kupita kiasi. UNICEF imezitaka serikali za mataifa kuchukua hatua za makusudi, ikiwa ni pamoja na kuweka kanuni kali za kupunguza kiwango cha usambazaji wa vyakula hivyo pamoja na ushuru wa bidhaa zenye sukari nyingi na vyakula vingine visivyo na ubora.
Kwanza tuanze na taarifa yetu ambayo ipo katika mtandao wetu wa kijamii wa Instagram na Facebook ambako tuko tunapatikana kwa DW Kiswahili juu ya kuadhimisha siku ya kuzuia kujiua, ambapo shirika la afya linasema zaidi ya kila watu 100 mtu mmoja anajiua. Maoni ni mengi sana, lakini naomba nipitie tu maoni ya watu watatu. Anaitwa Kibanzi James anasema kwa kweli dunia kuna wanaopitia maisha magumu sana, unamkuta mtu kila mara analia mpaka anashindwa kujizuia. Nadhani inakuwa ni msongo wa mawazo. Lilian Rupia Supasembe anasema kwa kweli jambo la kujiua kwa binadamu linasababishwa na msongo wa mawazo. Mimi ningependa kushauri serikali au mamlaka inayohusika na kuzuia vitendo hivyo watoe elimu. Mbaga Karima wa Mbezi, Dar es Salaam anasema vijana wengi wanajichukulia sheria mkononi wa kujiua kwa sababu ya kimapenzi, ugumu wa maisha, msongo wa mawazo.
Ni hayo ambayo pia tumemsikia mtaalamu wetu akizungumza. Unapojiona unafikia katika hatua hiyo, basi zungumza na mwenzio.
Ni kweli, lakini hilo neno lile la kusema nasikia nataka kujiua ni gumu kulitamka.
Ni zito, ni zito.
Zito mno.
Naelewa.
Tuhamia huko visiwani Zanzibar ambako jeshi la polisi visiwani humo limeonya na kuyakamata magari na pikipiki maarufu kama bodaboda zenye plate number za wagombea wa vyama vya siasa, wakisema kwamba sheria za barabarani bado zinaendelea zipo na zitachukua hatua kwa wale wanaofanya hivyo. Naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCP Zuberi Chembera anasema watumiaji wasifuate mkumbo wa kubandika plate number ama namba za usajili wakati huu wakidhani kwamba masuala ya usalama barabarani yamewekwa pembeni wakati huu wa kampeni.
Haya, yameenda likizo. Ehe, maoni.
Maoni ya wasikilizaji ni mengi. Mwingine anasema ni muhimu sana, anaitwa Abu Yusuf, anasema ni muhimu sana jeshi la polisi kusimamia sheria bila upendeleo. Magari na bodaboda zenye namba usajili ya kisiasa zinaweza kuchochea vurugu na hisia kali, hususan visiwani Zanzibar. Asha anasema sheria za usalama barabarani hazipaswi kupuuzwa kwa sababu ya siasa. Kibao cha gari cha utambulisho rasmi si suala la kampeni. Maanake kama mnanichagua mimi inabidi mweke Najet na sehemu yangu hapo. Lilian, naelewa mambo hayo eh?